Ndiyo hali iliyoshuhudiwa jana huko Homa Bay, eneo la Olare, wakati wagombea wa kiti cha useneta Homa Bay pamoja na wafuasi wao walikuwa wakihudhuria mazishi ya katibu wa bodi ya huduma ya kaunti hiyo Agnes Makodwalo. Wagombea watatu walikuwa wamehudhuria mazishi hayo wakati wa rabsha hizo: Moses Kajwang wa ODM, Philip Okundi wa Maendeleo Democratic Party na Fred Rabongo wa National Agenda Party. Rabsha zilianza walipopewa fursa ya kuwahutubia waombolezaji. Moses Kajwang ni miongoni mwa watu kadhaa walioumia wakati wa fujo hizo. Kufuatia tukio hilo, Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema imeanzisha uchunguzi kuhusiana na tukio hili kwa nia ya kuwachukulia hatua waliohusika. Sehemu ya 65 ya sheria ya uchaguzi ya mwaka 2011 na kanuni za uchaguzi zinakataza vitendo vyovyote vya fujo wakati wa kampeni. Tume hiyo inataka kila mmoja kudumisha amani wakati wa kampeni hizo. Wakati huo huo, kinara wa CORD Raila Odinga aliongoza kampeni za kumpigia debe Moses Kajwang. Odinga alikashifu kitendo hicho huku akitoa wito wa amani kampeni zinapoendelea.
We urge the opponents who are campaigning against ODM candidates to come and campaign peacefully in order to be able to convince the voters.
Kiti hicho kilichoachwa wazi baada ya kifo cha Otieno Kajwang kimevutia wagombezi wanane na uchaguzi huo mdogo umeratibiwa kufanyika tarehe 12 mwezi Februari. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.